Sasa jamani, kwenye chumba cha mwari, yani nasikia raha. Unajua kitu ambacho nasikia raha, kwanza unajua tuna kazi kubwa sana, tuna kazi kubwa sana na naona Mwenyezi Mungu, unajua kuna kitu Mwenyezi Mungu ananionyesha tena hasa katika kwa upande wa wanaume.
Mm. Ndio.
Unajua enzi zile, miaka ile, unajua pia hata hili swala la hizi ganzi kutumika kwenye tohara ya kiume, yani imeondoa, imeharibu.
Mm. Imeharibu. Ha!
Of course. Unajua wazee wetu sisi walipokuwa wanapelekwa kule jandoni kulikuwa kuna ganzi.
Shoga. Hai.
Ule ukakamavu, ule wanaume. Kwa sababu sasa unajua tukisema, unajua hebu niambie kwamba lile swala la, unajua kwa sababu tukirejea kwenye maandiko matakatifu, mwanamke umeambiwa utazaa kwa uchungu. Dada niambie kungekuwa na ganzi ya kutosikia uchungu.
Eh.
Maana kuna wale wanazaa kwa uchungu lakini bado wanawatendea sivyo watoto wao.
Oh.
Sijui unanielewa vizuri.
Ah, mpaka nimesisimka.
Au usisisimke, maisha ni matamu sana. Maisha yenyewe pia nayo yamejaa msisimko wa kutosha.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri.
Ila kweli kazi sini, kwani wanavyotairiwa sini chapu.
Nisikilize ninachotaka kusema. Ganzi kwa wanakopo wasikii.
Isingetolewa.
Sijui unaelewa.
Kweli you are right.
Sasa kule jandoni vitu vikopo vinaenda easy show show.
Kavu kavu. Mm.
Na ndio maana ukiangalia baba zetu waliyaweza majukumu katika familia, walisimama katika zile nafasi zao. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Kwa sababu walipokuwa wanapelekwa kule jandoni, yani ngoma ni nga nga nga.
Mm.
Anatoka pale anajua, anaambiwa hichi kipande tulichokutoa hapa haina maana kwamba ndio umekua. Anaona kumbe hapa bado tena sijakuwa.
Ndio.
Anashtuka kwa sababu kuna mwingine anajua kwamba kwa sababu ametolewa kile kipande, anajua kwamba amekua. Lakini ilikopo inaleta ustrong, ukakamavu. Wewe angalia, hebu angalia sasa hivi vijana walivyolegea legea.
Ndio. Wana minyama kasambusa shoga.
Yani kwanza yani kutwa wanalalamika, wana makasiriko, ukiwaambia ukweli wanakasirika, wanakuja juu.
Tipwa tipwa.
Hapana.
Wazee wetu unajua walikuwa hawana vitambi, lakini siku hizi vijana wa kiume jamani, tunasaidiana nao ujauzito.
Na yani maana unajiuliza au mambo mpandikizo, kumbe wala.
Nyie.
Sasa yani mwisho wa siku tu yani lazima uchague kuwa mwanaume au kuwa mvulana.
Habari ndio hiyo.
Lazima uchague kuwa mwanaume au kuwa mvulana.
Habari ndio hiyo. Mm.
Sasa unajua jana kwenye lile somo ambalo nilitoa bwana, kuna watu wakasema jamani, mbona somo kama vile unatufokea? Wanawake ndio basi na sisi tuonee huruma, maana hao wanaume tulionao humo ndani ya hizo nyumba zetu ni mtihani mtupu. Sio, unanielewa?
Mm.
Wanaume yani wanajifanya wao ni watwana. Hawataki yani kujigusa.
Mm.
Yani tena akakukuta anakuambia he. Lakini akiwa na madeni yake huko, anayetaka ampige tafu kwenye kulipa huo mkopo, anataka mke ndio ampige tafu. Lakini kumpiga tafu mke wake kwenye kumsaidia kazi za pale nyumbani, jasho linamtoka mpaka la meno.
Hakuna.
Sijui unanielewa vizuri. Sasa unajua uzuri wa Mamamia, Mwenyezi Mungu ametujalia. Shangazi Fatma Karume, ombi lako limefika kwa somo mwenye mwili wako.
Shangazi. Hivi shangazi aliomba nini vile?
Shangazi alisema jamani, tuonee huruma kwa sababu wengine wanaomba hawajibiwi. Yaani yale maombi, unajua unapoomba Mwenyezi Mungu akujalie kumpata mwenza wa maisha. Mwenza ambaye kwamba unajua tunasema mwanamke ametoka kwenye ubavu wa kushoto wa mwanaume.
Ubavu wa mwanaume.
Sasa wewe nyama yako iliyotolewa ina maana kule ikiwa inachomwa lazima utapata maumivu. Sasa leo mimi naomba dada Rita,
Mm. Mie huyo. He.
ushushe upako kwanza, uwaombee wanawake.
Makubwa madogo yana nafuu.
Mwenyezi Mungu awajalie, akiwemo shangazi yetu Fatma Karume apate mwenza wa kusaidiana naye.
Mama.
Sio, unanielewa vizuri? Maana ni upako Mwenyezi Mungu amekupa.
Hey. Nyie.
Hii ni kwa ajili ya shangazi Fatma Karume. Kwa sababu anasema unajua wengine wakiomba hawajibiwi kweli. Na sio swala kutojibiwa, mwingine ajui namna ya kuomba. Kwa hiyo maombi shangazi Fatma Karume na wale wengine ambao wanataka kuomba, naomba kwa makini sana dada yetu Ritha Chuwalo, MC wa viwango vya kimataifa hapa nchini Tanzania, anakwenda kufanya maombi na yatakwenda kujibiwa Alhamisi ya leo.
Mimi acheka. Serious kabisa.
Seriously?
Maombi kama navyoombaga mie.
Yes. Fanya maombi.
Nyie sije nikaomba hapo msije kasema sijui nini nini.
No. Fanya maombi. Watu wajibiwe, wapate wenza wa kuwasaidia katika maisha.
Ha.
Wanawake wanalia huko ndani ya nyumba.
Nyie.
Naam.
Kwa hiyo niombe.
Omba dada. Omba ili shangazi.
In Jesus name.
Amen.
Kwa jina la Yesu niombe.
Amen. Ili na shangazi yetu Fatma Karume naye apate.
Sitaki. Mbona kuniambia nipake makeup?
Hiyo inatosha. Inatosha dada. Omba.
Somo leo umenitoa jasho. Jamani umenitoa jasho. Jamani kwa ruksa ya somo.
Naam.
Kanambia niombe.
Omba dada.
Ka Sana mimi kuomba tena inabidi niombe kwa utulivu shoga yangu.
Omba kwa utulivu, haina shida.
Huu mdundo hata siuwezi wakati naomba.
Haya, shusha. Omba kwa utulivu.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, umetukuka sana, wala kwako hakuna lisilowezekana.
Amen.
Wewe ndiye muasisi wa swala zima la ndoa, na ukasema kwenye neno lako, si vema mtu huyu, kwa maana ya mwanaume Adamu, awe peke yake, ila utampatia mwenzi msaidizi atakayesaidiana naye kwenye maisha. Akafumbua macho akamuona Hawa, mama wa wanawake wote, mama wa wanaume wote, akasema huyu kuanzia sasa sio simba, sio chui, sio fisi, sio dubu, wala sio bundi, wala sio swala, ila huyu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama zangu, huyu mwanamke. Na haya aliyatamka Adamu. Wewe ukiwa ndiye mwanzilishi wa taasisi ya ndoa, basi tunakuja kwako kwa ajili ya wanawake wote, akiwemo na shangazi Fatma Karume ambaye akasema tuwaombee. Jehova, kwa mafuta ulionipaka, nami ninapaza sauti yangu ikawe manukato. Wale malaika wa zamu ambao wako zamu saa hii na muda huu, ambao wanachukua maombi ya watakatifu walioko duniani wanayafikisha mbele ya kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi. Na hii ndiyo sifa yako kwamba wewe ni Mungu wa rehema. Basi wanawake wote wanaokuomba na unaona kabisa wakati umefika na muda ndiyo huu, wapatiwe wenzi wa maisha na sio wanaume wasioeleweka.
Naam.
Mungu uwapatie waume zao, ahadi yako ikatimie kwa hawa wanawake wanaokulilia, wanaodondosha machozi.
Amen.
Maana ulisema mwenyewe kwenye neno lako, wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi? Unawatafuta, uwajibu Bwana. Nami nimeomba kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu ikawe amen.
Amen.
Nimemaliza and I'm serious about that.
Yes, na nakwambia akiwemo shangazi Fatuma Karume na wanawake wengine wote, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwapa uwenza wa maisha.
Ndio. Ndio.
Sio hawa wababaishaji, sio hawa ugwadu ugwadu.
You are right.
Uwenza wa maisha wa kuwasaidiana nao, kwa sababu wakisikiliza kwenye pilika pilika ya Lilian Msechu.
You are right.
Hebu niambie, kama yule mwanaume angeendelea kuleta ukaidi, asingesaidiana na mkewe, wangefika hapa ambapo leo wamefika?
Ndio. Wasingefika mpenzi.
Tupe taarabu. Mwanaidi Shabani anakwambia jinamizi.
Eh?
Naam.
Nyie somo.
Lesa Sidi, popote ulipo, njoo tucheze taarabu hii.
Kitu jinamizi mama.
Maisha matamu haya bwana.
Ai.